Baba yetu wa mbinguni akubariki na ninakusalimia kwa jina lake Yesu Kristo. Mimi ni mtumwa wa Mungu, mwinjilisti Pascal Cassian katika nchi ya Tanzania. Rafiki yangu ambaye unahudhuria vipindi hivi vya mlipuko wa Injili katika nyakati za mwisho, ni mimi ninayekuletea kila siku, wewe ambaye uko katika bara la Ulaya ama bara la Afrika. Ninaongea na mtu ambaye amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu, ananifuatilia, asema Mungu akubariki. Lakini wewe ambaye ubarikiwe pia, ambaye unaendelea kusapoti huduma hii kwa namna ya kuchangia kupitia namba zangu za simu, kwa njia yoyote ulivyobarikiwa, ili kuifanya huduma hii isiwe na uhitaji. Kumbuka huduma hii inajitegemea. Nimekataa kabisa mbinu za adui kufungamana na baadhi ya madhehebu fulani ambayo yalitaka kuniwezesha, lakini yakanipa mipaka. Kwa nikaona ni heri nitumike katika njia ya kawaida ambayo ni njia ngumu kuliko kukaa chini ya watu na kuwatumikia kwa maslahi na manufaa yao, alafu pia nikahukumiwa katika siku ya mwisho. Kwa hiyo huduma hii bado inajitegemea na siko tayari kukurupuka pasipo kuisikiliza sauti ya Mungu, kwa sababu wengi wanadhani kwamba mimi nina wivu na watumishi wengi ambao ninaongea, muda mwingine naongea na wataja, wengine wanadhani nina wivu na huduma zao au nataka watu ama wanataka kujikusanyia watu. Lakini nataka nizungumze kwamba mimi sina wivu na huduma ya mtu yeyote, sina wivu na miujiza inayofanyika, sina wivu ama chuki na nabii ama na mtume yoyote yule. Kazi ninayofanya ni ile ambayo nimekabidhiwa. Na wengine wanadhani labda natafuta umaarufu katika watu ambao hawapendi umaarufu, lakini tu kwa sababu tayari Mungu alichagua njia ya kupitia huku na nimeshakuwa hivyo. Sasa sijui wengine wanadhani huenda mtu anaweza akazungumza anatafuta umaarufu, hanijui mimi kiundani, kihistoria, wapi nimetoka, nimeacha vitu gani. Huenda labda tungekuwa kama wanamziki ambao wana trend leo katika mziki wa Tanzania kwa kuipeperusha bendera ya Tanzania. Nadhani ningelikuwa ni miongoni mwa hao watu katika nchi ya Tanzania na East Africa kiujumla. Lakini wengine wanadhani natafuta kiki au natafuta umaarufu ninapoenda kuleta injili kama hizi. Nataka nikwambie wewe ambaye ni rafiki yangu, Mungu akusaidie ili uelewe tuko katika majira ya nyakati za mwisho. Mapito unayapitia, Kristo ameyaruhusu ili yaweze kukukomaza. Katika siku ya leo, funika tu macho yako, natamani tupate kuomba. Ninalo somo ambalo kidogo nataka niongee na wewe, naamini litakutia moyo. Funika macho basi tuombe. Baba, asante na kushukuru tena kwa majira haya, mkono wako wa neema, neema yako ambayo inatutosha. Baba, endelea kuikirimia ndani ya maisha yetu, endelea kutukumbatia, endelea kutufanya kuwa watoto wako, tukamilishe tulipo wadhaifu. Baba, andika majina yetu katika kitabu cha uzima, na siku japo tukulaki katika mawingu. Baba, hata kama tutalala katika mauti, Baba, tulale katika upande wako. Siku ya parapanda ujapo, tupate kukulaki katika mawingu. Asante Mfalme, kwa sababu utakuwa pamoja nasi, utasema na mama huyu, utamfariji, utamtetea, utampa nguvu tena ya kusimama upya katika somo hili, kwa jina la Yesu, amen. Rafiki yangu, ninataka niseme na wewe mama ama kijana ama binti unayenitazama, ni kwamba katika haya maisha ukiwa umempokea Yesu, maisha yako yako tofauti na yule mtu ambaye hajampokea Yesu. Na hata kama utakuwa na elimu, lakini hiyo elimu yako inaweza isioneshe matunda yenye kufanana na hiyo elimu yako, kutokana na kwamba ndani yako kuna kitu kinachomkasirisha mfalme wa ulimwengu huu. Huyo mfalme wa ulimwengu huu ana tabia moja. Akishagundua ya kwamba haumtaki, ambaye ndio shetani, akishagundua humtaki na umeshajua siri zake na unahitaji kumkimbia, huwa anafanya jambo moja. Huwa anajitahidi kubana uchumi, anajitahidi kuharibu kila sehemu ambapo inaweza ikakupa furaha. Kwa hiyo huwezi kuishi sawasawa na watu ambao hawajaamua kumkimbia.
Hiyo kitu lazima uielewe. Kwa hiyo yule anayekudanganya kwamba kwa Yesu ni tambalale, hizo ni injili za wapagani, ni injili za mwovu shetani ambazo wanapewa wahubiri wa nyakati hizi za kisasa leo. Wanaleta injili ambazo ni propaganda. Kama unaambiwa kwa Yesu ni tambalale, kwa Yesu ni burudani masaa 24, mbinguni tunaenda ni burudani, tunaokolewa kwa neema kama watu wanavyosema kupitia maandiko matakatifu. Injili zinazoweza kukutoa kwenye leli, injili ambazo zinakupumbaza. Elewa, yeyote ambaye anayetaka kumfuata Yesu ametangaza vita. Sikia, hautaishi maisha kama ambayo uliishi. Huenda kuna mambo fulani, kuna mambo haya mawili, huenda ukaja kuishi maisha ni mazuri. Hiyo inategemeana na neema ya Kristo kwa njia ambayo anakutaka uipitie ili ukaulisi uzima wa milele. Kristo anachokijali ni uzima wa milele, ni roho yako, wala sio mwili. Japokuwa yeye anatazama akupe nini unachokihitaji kwa muda huo unaotaka. Umeelewa? Sasa pia kuna mambo mawili unapookoka. Hilo ni jambo la kwanza nimekuambia. Jambo la pili, elewa tu kwamba unaweza ukaishi maisha magumu kuliko yale ambayo uliishi kile kipindi bado hujampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ndio system ya Mungu ilivyo. Kwa hiyo usishangae katika section zote hizo mbili ukasema mbona sasa nimempokea Yesu mabadiliko. Hapana. Hii inakuwagepo sasa ni kwamba Mungu bado anakutreat, Mungu bado anakutengeneza na ana namna yako ya kuweza kukubariki. Kuna nyakati ambapo atakapoona umekamilika ndipo anaweza kukubariki. Hivyo basi nataka unielewe, unapoona unapitia changamoto ujue bado na Mungu, na shetani hawezi kukuacha usipitie changamoto kwa sababu umeshajua siri zake. Nataka kwenda kusoma neno katika msingi wetu wa somo ili upate kuelewa. Katika Marko 14 na ule mstari wa 32 anasema, kisha wakaja mpaka katika bustani yaitwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa pindi niombapo. Katika mstari wa 33 akamtwaa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Katika mstari 37, akaja akawakuta wamelala usingizi, akawaambia Petro, je, Simoni, umelala? Ukuweza kukesha nami hata saa moja? Kesheni na kuomba, msije mkaingia majaribu. Roho ilazi, ila mwili ni dhaifu. Katika mstari 39, akaenda zake tena akaomba akisema neno hilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Katika mstari wa 41, akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa, pumzikeni, yatosha, saa imekuja. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwa wenye dhambi. Ondokeni twende, ondokeni twendeni zetu. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia. Mama yangu unayenisikiliza hapa, neno langu la siku ya leo, ninajua umempa Yesu maisha yako. Ninajua baba yangu umempa Yesu maisha yako, na huenda katika mahubiri ya mwanzo uliambiwa ya kwamba ukishampokea Yesu hautapita changamoto, na huenda ulipohubiriwa uliambiwa ukifika kwa Yesu utapata magari, utapata majumba, utapata furaha. Lakini natamani nikwambie jambo hili uweze kuelewa, ni kwamba unapompokea Yesu, nimekwambia umetangaza vita.
Vita ambayo unayoipitia ni ya halali katika maisha yako. Ni kwa sababu umembeba Yesu, ni kwa sababu umemkubali Yesu. Na katika jaribu lolote lile, lazima kuna kukata tamaa. Tunamuona Yesu hapa wakati ambapo amejua watesi wake wanakuja kumshika, na saa yake ya kujaribiwa ilipofika, saa yake ya kubeba msalaba, saa yake ya kukukomboa wewe, saa yake ya kubadilisha matokeo ambayo shetani alikuwa ameyakusudia kwa ajili ya maisha yako wewe. Yesu, Biblia inasema katika muda huo alianza kuhangaika sana, aliteseka, na Biblia inasema akahangaika na akajaribu kumwambia baba yake. Anamwambia, Baba, ikiwezekana basi hiki kikombe kiniepuke. Yesu alilia, alilia. Maandiko matakatifu yanasema Yesu alilia. Huyu ni mwana wa Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe. Sikiliza, kama Yesu alifadhaika, kama Yesu alihuzunika katika wakati wa jaribu, je, wewe mwanadamu unashindwaje kufadhaika? Unashindwaje kuhangaika? Unashindwaje kulia? Lazima kila mwanadamu anapopita katikati ya uchungu ambao wewe leo unapitia, huo huo uchungu hata Yesu alipita hicho kipindi. Alivaa 100% ya mwanadamu, alivaa uhusika, alivaa kabisa uhusika wa 50% ya kibinadamu na 50% ya kiungu. Yesu Kristo. Sikiliza nikuelekeze kitu, na ndiyo maana nataka nikwambie wewe ambaye ni Mkristo leo unalia hapo ulipo, unapita hapo ulipo, naomba usikate tamaa, naomba usigeuke nyuma, naomba usianze kunung'unika, naomba usianze kuomba maombi ya kulalamika mbele za Mungu. Nataka nikwambie, Yesu alienda mbele ya baba yake, pamoja na kwamba alikuwa anajaribiwa, lakini kitu alichokuwa anakiomba, anamwambia Baba, ikiwezekana, kama inakupendeza, kikombe hiki ambacho kiko mbele yangu kiniepuke, lakini kama utaona haifai kuniepuka, basi ruhusu hili jambo litokee, kwa maana sina jinsi, na wewe ndiyo mwamuzi, wewe ndiyo mwamuzi. Kwa hiyo Yesu hakwenda mbele za Bwana, kwa maana hata kama alikuwa kwenye maumivu, hata kama alikuwa anaumizwa na jaribu, lakini hakwenda mbele za Bwana kumlalamikia na kuanza kumlaumu kwamba kwa nini umeniacha, kwa nini hivi, kwa nini napita hivi, kwa nini umeniacha Mungu, kwa nini hivi, na kuanza kuomba ama kuombea maadui zako. Sikiliza, Yesu alijua kinachompata. Ni kweli alikuwa anapita kwenye changamoto na aliona jinsi ya maumivu, aliona situation nzito, lakini kilichotokea, Yesu alimwambia baba yake, ikikupendeza uniepushe hili jaribu, lakini kama haitakupendeza basi mapenzi yako yatimizwe. Rafiki yangu unayepita changamoto leo na umempa Yesu maisha yako, sio kwamba hakuoni, na huenda hayo majaribu Mungu ameyaruhusu yatokee kwenye maisha yako, na baada ya hilo jaribu kuna ushindi na baraka katika safari yako ya mbele. Kwa hiyo hupaswi kabisa kwenda mbele za Bwana kwa kumlalamikia. Usiende mbele za Bwana kwa kumnung'unikia. Usiende mbele za Bwana kwa kutoa manung'uniko. Ni makosa mbele za Bwana wakati unapita hilo jaribu ukaanza kunung'unika. Ninakushauri katika pito lako unalopita, kwa sehemu kubwa washirikishe wachungaji, lakini usipende kushirikisha wanadamu. Usitumie muda wako mwingi sana kuongea kila mtu, kumwambia, kumsimulia jambo lako. Katika ulimwengu huu wa leo, ukipenda kuchukua muda mwingi kuwasimulia wanadamu, wanadamu katika ulimwengu wa leo wamejaa matatizo, wamejaa maumivu kama ya kwako, lakini hawasemi. Unaweza ukaenda kumwelezea mchungaji wako leo, lakini huyo mchungaji wako anapitia jaribu kama hilo, lakini anajikaza, ananyamaza. Hasa fikiri yule apitiaye jaribu kama hilo anaweza kukuvusha? Ukakuta ana jaribu la ndoa na wewe ukapeleka ndoa yako, je, anaweza kukuvusha? Maana anaweza kakueleza kitu ambacho hakina mashiko, unakuta na yeye ndani kwake kuna waka. Manake moto unaowaka katika ulimwengu wa leo ndivyo ilivyo, hakuna mahala salama. Kila mtu anachakechwa, anapimwa, anapepetwa kwa nafasi yake. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana, wewe unayenisikiliza, unayepita changamoto katika maumivu yako, katika jaribu unalopitia, Usifanye mpaka ukakata tamaa. Usianze kuongea ongea, unatafuta watu, unatafuta watu. Usitafute majibu kwa binadamu. Naomba huo muda unaoutumia sasa hivi kuongea na watu, kuongea na watu. Ni kweli unaweza ukaongea na watu, lakini si watu wote, sio kila sehemu. Tafuta mtu ambaye utaenda kucheua. Maanake unaposimulia sana, unaweza ukatafuta mtu unayemwamini ni mtumishi wa Mungu, ufike pale kwake, tafuta mtu wa kumsimulia. Kisaikolojia, unapokuwa na jambo alafu ukakosa mtu wa kumsimulia au kumwelezea, maanake hilo litakujeruhi ndani na litakufanya ufanye maamuzi yasiyokuwa salama. Kwa hiyo unapoona hilo jaribu lako unaona kabisa kwamba hauna pa kwenda kupumulia, tafuta mtu unayemwamini mmoja, funga safari, hata kama ni mbali, unayemwamini. Sio kila mtu mwelezee, alafu awe ni mtu wa siri unayemwamini. Najua utakuwa na mtu katika miongoni mwa watu unaoamini. Kisha nenda kafike kwake. Kama ni machozi, lia kabisa wakati unamsimulia, lia, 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 lia. Alafu ukifika hapo, simulia yote, simulia, mwambie nataka nikwambie kilichotokea, nataka nikwambie kilichotokea. Mwambie, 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 nyamaza nikusimulie. Kadri unavyosimulia zile sumu zinapungua, ile nguvu inatoweka. Alafu baada ya hapo, ukishamaliza kutapika mbele yake, atakachokushauri, kwa sababu ni rafiki yako, ni mtu anayemjua Mungu, atakushauri pia mambo ya kimungu. Lakini baada ya hapo sasa, ule uchungu mchache utakao kuwa umebakia, nenda kalie, kapige magoti ndani ya nyumba yako, lia, eleza, lia, lia, jifungie, lia, elezea matatizo yako mbele za Mungu. Hiyo ndiyo siri ya kutoka katika hizo changamoto. Na nataka nikwambie, majaribu ambayo tunayo katika ulimwengu huu yameamuliwa kwetu, hayataondoka mpaka Yesu atakaporudi. Wewe Mkristo, hayo majaribu, utakaposhinda hilo jaribu, kumbuka kwamba shetani akataki tamaa. Utakapomaliza hili litainuka jingine. Utakazozania kwamba labda nikifanya hivi nitafanya hivi. Kwa mfano, unaweza ukasema kwamba kwa mfano mimi labda nikiolewa na huyu mwanaume mwenye pesa matatizo yataisha, lakini unajidanganya. Nataka nikwambie, ndoa ina siri kubwa. Utakapoolewa na yule mwanaume mwenye pesa, ukazania kwamba labda nitakapomwacha huyu niende kaolewe na mtu mwenye pesa matatizo yataisha, unajidanganya. Matatizo yameumbiwa kwa watu ambao wamemjua Kristo. Kosa tu ni kule kumjua Kristo na kufahamu siri za Mungu, na shetani anajua kama unamjua Mungu. Sasa hicho ndicho shetani anakuadabisha, anakunyanyasia. Lakini yule mtu amjui Mungu. Ndio maana ndoa za watu ambao hamjui Mungu mara nyingi huwa zinadumu muda mrefu. Shetani hazichakati. Lakini leo ndoa za watu wanaomjua Mungu zina ugomvi kati ya Van Damme na Evander, Tyson na Evander, ndani ya ndoa za watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ndo sehemu shetani yupo kuliko maeneo yote. Anawatafuta watu ambao wamemkataa, hashughuliki na watu ambao wamemkubali, hashughuliki na walevi. Na ndio maana nikuelekeze kitu rafiki yangu, shetani hahangaiki kumhala si mlevi. Na ndio maana unakuta kabisa una elimu na unatafuta kazi lakini hupati kazi. Lakini huyu mlevi ambaye ni mlevi anakuja huko amelewa, na anakuja na samaki wa kutosha kwenye nyumba yake, na anakubadilisha mboga kila siku. Wewe ambaye unayemjua Mungu na una elimu yako, unaenda kutafuta kule, unatoka kapa. Alafu huyu mlevi kila siku na anapata hela ya kunywa pombe na ya kumnunulia mahitaji mke wake, na wanalewa hapo na wanakula wanasasa. Alafu hicho chote wanakuonyesha, shetani anamtumia huyo mlevi ili kukuua imani yako kwa lengo tu la kwamba uishi maisha hayo kama hayo, yani ya mguu pande mguu sawa. Kwa hiyo elewa, katika hayo mapito ya kila mtu anayempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, hawezi kuishi maisha kama wale watu wa duniani. Hata kama itatokea kwa neema ya Mungu ukaishi maisha mazuri, lakini lazima kuwe na utofauti tu.
Hayo majaribu huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo siri ya ushindi, elewa kwamba hata Yesu mwenyewe alipitia changamoto. Katikati ya majaribu alijisikia vibaya, alifadhaika, aliumia, mpaka ikafika tu akajiuliza nifanye nini? Sikia nikuelekeze kitu. Wakati Yesu, Biblia inaeleza kwamba akaenda akawachukua wanafunzi katika bustani ya Edeni, Gethsemane. Alipofika pale akawaambia, nataka nende nikaombe. Akawaambia, kaeni hapa wanafunzi, kaeni hapa ili na mimi naingia kuomba na ninyi muombe hapa. Yesu alikoingia ndani ya bustani ili amuombe baba yake, lakini cha ajabu kilichotokea, alipotoka akawakuta wamelala. Kwa nini Yesu alikuwa anatoka mle ndani ya bustani ya Eden ya Gethsemane? Ni kwa sababu pambano ambalo alikuwa anapambana katika vita ile ya siku siku wa manane lilikuwa ni kubwa sana, ni kubwa mno. Ikafikia hatua akitazama mbinguni, mbingu zimefunga. Anamtazama hata Baba hampi option yoyote. Ilifikia hatua haoni hata Mungu, maana option ilikuwa ni lazima akinywe kile kikombe. Akaangalia mbinguni, nani wa kumfariji? Anaona kumefunga, anga limefunga, anaona hakuna option yoyote, lazima aende akakinywe kikombe. Majira yanakaribia, majira, jaribu lilikuwa kubwa kwa Yesu Kristo. Sasa ikafikia hatua anahitaji mpaka msaada, yani wa mwanadamu, angalau amfariji. Angalia ilivyokuwa. Ikafikia hatua anatoka nje, labda kuna mtu atamfariji mwanadamu, anahitaji mpaka msaada wa mwanadamu katikati ya jaribu la Yesu. Sasa huyu ni Yesu, anatamani hata msaada wa wanafunzi, maneno mazuri ya kumtia moyo. Lakini nataka nikwambie, hata wale wanadamu, hata wale ndugu zake, hata wale ambao ni wanafunzi wake, aliwakuta wamelala, hawana habari na yeye. Yeye ndio anateseka. Nisikilize nikwambie, akaenda mara ya pili, akatoka nje, anasema Bwana, kiniepuke kikombe. Hakuna anayemjibu, anamwambia lazima ukinywe kikombe, hakuna option nyingine. Sikia, labda akasema sasa ngoja niende labda nikatafute faraja, maneno mazuri kwa wanadamu. Tena mara ya pili akakuta tena wamelala. Akawaambia, jamani, hamkuweza kukesha nami hata mara moja tu, hata lisali moja jamani, mnitie moyo. Yesu anawaambia mnitie moyo jamani, hata mara moja tu. Lakini wanafunzi, Biblia inasema macho yao yalikuwa na usingizi mazito. Walikuwa wanamsikiliza Yesu kwamba Yesu ana yuko serious, anambia jamani, hamkukesha na mimi hata mara moja. Lakini macho akina Petro wanafumbua macho akina Yakobo, macho yanakuwa mazito. Si unajua mtu anapokuwa usingizi, na shetani alitengeneza usingizi wa lazima, na Mungu pia aliruhusu hilo jaribu kwa wanafunzi, wakawa na mambo mazito. Huenda Yesu wangemtiatia moyo, lakini Mungu alimtaka apitie hapo kwa sababu kulikuwa ni lazima. Akaenda mara ya tatu, mara ya tatu akadondokea njiani na akafika mle bustani, ndipo alipotoka nje akawakuta tena wamelala. Mwisho akakata tamaa, akasema basi nyanyukeni tuondoke, maana muda umefika mwana wa Adamu kutiwa katika mikono ya adui. Alikubaliana na hali. Kuna wakati utapitia changamoto, wewe ambaye umempokea Yesu, wewe ambaye unamtumikia Yesu, wewe ambaye unaitwa mtumishi, utatukanwa, utasalitiwa, utaumizwa, biashara haiende sawa sawa, watoto hawakuelewi, jirani hakuelewi, rafiki yako hakuelewi, ndugu yako hakuelewi, hata wachungaji wako ambao unaamini ni mchungaji, hata wale ambao utawakimbilia. Itafikia hatua utahitaji mtu akwambie maneno mazuri, utahitaji mtu akufariji, utahitaji mtu akutie moyo, lakini utashangaa unafika pale labda kujitiatia huruma, na utashangaa anakukatili tena, anaongeza namna ya kukuumiza. Kuna muda utapitia changamoto, Mungu anakutaka mwenyewe usimame, kama jinsi ambavyo Yesu alijaribu kumbembeleza Mungu aepushe kile kikombe, lakini Mungu alimtaka Yesu akinywe kile kikombe. Kulikuwa hamna namna, ilikuwa ni lazima apite pale. Kwa nataka nikwambie rafiki yangu, unapopita hizo changamoto usitake kuanza kutafuta mtu. Kuna wakati Mungu anakupitisha kwenye jaribu kama hilo ili kusudi anapokuja kukutoa hapo uwe na level nyingine.
Na Mungu hawezi kuruhusu jaribu litokee kwenye maisha yako likose mlango wa kutokea na lisiwe na sababu. Lazima jaribu kama hilo litatokea, lina mlango wa kutokea na lina faida. Yesu alipotoka katika jaribu hilo, alipokubali kukinywea kikombe mara ya tatu, akasema basi nimeshajua lazima niwekwe mbaloni, na imeshakuwa hivyo. Alipolipokea lile jaribu, mtumishi wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ndipo akaja kutukomboa, na faida yake aliyoipata ni sisi wenyewe kukombolewa duniani leo. Tunayo mamlaka, tunayo mamlaka. Na ndiyo maana nataka nikwambie, katika jaribu unalopitia mama yangu, jaribu unalopitia kijana, jaribu unalopitia binti, jaribu unalopitia baba yangu, huenda umesalitiwa, huenda umeumizwa, huenda kabisa umetukanwa, huenda kabisa umezalilishwa, huenda umesingiziwa, huenda umekatiliwa. Nataka nikwambie, Mungu anajua unachokipitia. Mungu anajua kilio chako. Mungu anajua na anaona kabisa unapopitia, anaona kabisa unapopita. Na sio kwamba Mungu alikuwa muoni Yesu anavyofadhaika mwanaye mpendwa, alikuwa anaona. Mungu hayuko tayari kukuacha uangamie, hatakuacha uangamie hapo. Atatengeneza tu mlango, utatoka tu. Wakati napita changamoto mimi nimepita changamoto, wewe ni shahidi kwenye maisha, historia yangu ya maisha. Mimi nimejaribiwa hapa katika ulimwengu kwa umri huu huu. Nimejaribiwa kwenye ndoa, nimesukwasukwa, nimeumizwa. Nimejaribiwa kwenye maisha ya kawaida, nimesukwasukwa. Mimi nimejaribiwa kwa sekta mbalimbali za kitumishi. Tena zile sekta ni siku moja nitajaribu kukuelezea uhalisia. Kwa endelea kufuatilia YouTube. Mapito yangu ambayo nimepitia, mengine watu, unajua watu wanayajua mapito yangu ambayo nimepitia, yale ambayo yanajulikana. Yapo mapito ya ndani, ukija kukaa chini ukamsimulia mtu, unamwambia nilipita hapa, atasema wewe ulipita pitaje? Atakwambia wewe haiwezekani kupita hapa. Lakini nataka nikwambie, katika pito lolote Mungu anaweka mlango wa kutokea. Na kushauri rafiki yangu, usije ukamkatia tamaa Mungu, usije kulalamika, usije kuzani kwamba watakatifu ama wasafiri wa kwenda mbinguni hawatapitia changamoto. Maisha ya watu ambao hawamjui Mungu na maisha ambayo watu wanamjua Mungu hayatafanana hata siku moja. Mungu akuvushe mahala ulipo. Endelea kumshikilia Mungu, endelea kumkumbatia Yesu, usimuache. Muda ambao umebaki wa kusimama na kuvikwa taji katika uzima milele ni mchache sana. Vumilia, usiache ukarudi nyuma wakati tumebakiza muda mchache mno, tutafutwa machozi. Hata kama unaanguka, kesho naanguka, kesho naanguka, kesho nainuka, kesho naanguka kwenye dhambi, kesho nainuka tena. Usije kukata tamaa. Anajua udhaifu wako, kuanguka, kudondoka, kuinuka, anajua. Endelea kumwambia Baba, nisaidie. Usianguke ukasema kwa sababu nimetenda dhambi sana, kwa sababu nimerudia rudia sana, kwa sababu sasa nimeharibikiwa sana, halafu ndio ukaacha imani kwenda hivyo hivyo. Ng'ang'ania lile lililopinda, utakaa salama. Nikutakia neema, nikutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.